George Job, huyu ni mchambuzi wa soka wa Wasafi FM, anaelezea hapa misingi ama mihimili mitatu inayofanya Young Africans kuwa bora na kuwa of course na mwendelezo mzuri katika suala la performance, akielezea mihimili ama pillars tatu za stability ya kikosi cha Young Africans, na moja kati ya pillar ambayo amezungumzia ni pamoja na uwepo wa safu bora ya ulinzi ikiongozwa na mdogo wake kapteni huyo, anamzungumzia Dickson Job, mmoja kati ya wachezaji ambao amezungumza kwa mawanda mapana sana, akieleza ni muda mdogo ambaye of course anafanya kazi ngumu, kazi nzito, kazi iliyotukuka kwelikweli ya kuipigania Young Africans hususan katika eneo la defensing na of course mchango wa Dickson Job ndani ya kikosi cha Young Africans umekuwa ni mchango mkubwa kwa namna moja ama nyingine. Ni mchezaji ambaye amekuwa akijituma, akifanya kazi, akifanya majukumu mengi, akicheza kama beki wa kulia, akicheza kama beki wa kati na wakati mwingine unakwenda kumkuta akicheza kama holding midfielder. Amekuwa akifanya hizo kazi kwa namna moja ama nyingine katika mawanda mapana sana. And this time around anaelekea katika mchezo mkubwa, mchezo wa kipekee kabisa, mchezo wa michuano ya CAF Champions League robo finali. Katika maisha yake hajawahi kucheza hatua hii. Anakwenda kukutana na Masandawana, hawa the Brazilians unaweza kuwaita hivyo, Mamelodi Sundowns kutokea pale Loftus Pretoria nchini South Africa. Anaeleza kwamba kama siku ikitokea Dickson Job akaamka vizuri, akaamka katika hali yake ya kawaida, basi anaiona Young Africans ikienda kufanya vizuri katika mchezo huo na ikizuia vizuri, lakini pia ikipata matokeo mazuri ya kwenda kutafuta tu matokeo ya kawaida pale nchini Afrika Kusini. Lakini katika eneo lingine ambalo ameligusia ni eneo la midfield, kwa maana ya eneo lile la katikati. Anamzungumzia mchezaji ambaye ni king, yeye mwenyewe king wa Young Africans, Khalid Aucho. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni of course ni very important player, very important player. Speaking about Khalid Aucho, anazungumzia ni miongoni mwa wachezaji muhimu hasa, na amemuona katika picha za jana jioni zilizopigwa pale Avic Town, Khalid Aucho akiwa katika uwanja wa mazoezi naye akijiweka sawa kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na hapa George Job anasema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao pia ni wa kuchungwa sana kwa upande wa Young Africans ni Khalid Aucho, na ni mchezaji hatari na ndio moyo kwa namna moja ama nyingine wa Young Africans, na yeye ndiye ambaye anaamua ni nani acheze, ni nani asicheze, na mara nyingi amekuwa akiamua michezo mingi sana, na ndio mchezaji ambaye of course ni balance ya Young Africans katika michezo mingi ambayo wamekuwa wakicheza. And this time around ni mchezaji ambaye alipitia wakati mgumu kutokana na majeraha ambayo aliyapata, akafanya operation na tumezungumza na tumemuona pia katika mazoezi ya pale mepesi ambayo alikuwa anafanyika. Of course pasi na shaka ni yuko fiti kuweza kuivaa Mamelodi Sundowns, lakini pia amezungumza katika eneo lile la finishing, kama ama tunasema ni eneo la mwisho lile la Young Africans la washambuliaji pale amewazungumzia wachezaji muhimu wawili ambao kimsingi amemzungumzia Stephane Aziz Ki, kama ikitokea naye akaamka vizuri basi.